Na nilimwambia na aya hizo nikazinukuu, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya.
Naam.
Ya abati la ta'budi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya.
Naam.
Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Kila alilolisema Ibrahim lilikuwa na negative impact kwa babake.
Naam.
Mwisho kapanda hasira, ambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Sasa hebu angalia maneno ya Ibrahim na jawabu ya babake. Katovuka adabu Ibrahim kutaka babake aongoke. Sasa mimi najitahidi kusoma na ninachokisoma nakifanyia kazi, lakini mashtaka ulioletewa ndo kama haya.
Naam.
Ndio maana nikakuuliza kwenye uhuni umeripotiwa, wameniona? Hawajaniona. Wameniona huku kwenye dini. Haya yote kwenye dini.
Mm.
Ndo akanisisitiza nisome, nikamwambia najitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, lakini sijabahatika na mimi kutoka nje, ingawaje juhudi nilifanya ya kutaka nitoke na mimi nikapate maarifa kwenye vyuo vikuu, lakini sikubahatika kupata hiyo nafasi.
Mm. Tunafahamu sote kuwa jumuiya ya Uamsho Zanzibar ni jumuiya ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa hasa katika kuhamasisha jamii kushika sheria za dini, kushika mambo ya dini, na nathubutu kusema hasa vijana wengi ambao tumejishughulisha na dini tulishajishwa kupitia jumuiya ya Uamsho. Wewe unakumbuka ulianzaje na juhudi gani ambazo hasa unazikumbuka ambazo kwa kweli umezifanya ukiwa katika jumuiya ya Uamsho na mihadhara ya Kiislamu?
Naam, Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu imeanza zamani kabla ya kushiriki kwangu, na malengo yake ni kuona awareness ya Uislamu kwenye dini yao ni ndogo, maadili yanazidi kumomonyoka, watu wanafanya yasiyokuwa sawa.
Naam.
Ndo ikafanywa juhudi, ikasajiliwa taasisi, ina usajili rasmi, na malengo yake ni kufanya mihadhara ya kuleta mwamko kwa watu. Ndio maana ikaitwa ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Imesajiliwa kwa malengo ya kufanya hiyo mihadhara, kwamba wanakusanya watu misikitini au kwenye viwanja vya wazi, wanapewa yanayowahusu.
Mm.
Ilifanyika hiyo shughuli kwa muda mrefu, na kabla mimi kujiunga na hiyo jumuiya walikuwa wananiita katika wahadhiri. Nilikuwa napanda kwenye majukwaa nazungumza, naenda na mada fulani, labda kama tunazungumzia haki za wazazi wawili, tunazungumzia nini, nilikuwa nafanya.
Mm.
Na walikuwa wanaitwa wataalamu hata wasiokuwa wa dini, maanake kama kuna masala ya kisheria walikuwa wanawaita wanasheria, wanatoa mihadhara ya wazi kuhusu masala ya kisheria.
Mm.
Mara nyingine wanaitwa viongozi wa taasisi kubwa za dini, hata kwenye ofisi ya mufti wanakuja watu, wanapanda kwenye jukwaa, wanatoa mihadhara. Lakini imevuma sana katika wakati huu wa mambo mawili yalifanyika muhimu ya kitaifa.
Mm.
Taasisi ya Uamsho iko na interest ya maslahi ya watu kwa upande wa dini, na inaheshimu sheria zote za nchi na inafuata taratibu kama ilivyopangiwa.
Naam.
Ombeni kibali, tunaomba kibali. Toeni taarifa polisi, tunapeleka taarifa polisi. Tunachokizungumza tunapeleka nakala kopi polisi. Na mara nyingine katika hii mihadhara ya mwisho tulioifanya, na polisi walikuwa wanakuja na mpiga picha wao pale, kuja na picha, kamera, anapiga picha, audio na video kilichozungumzwa anachukua.
Mm.
Hatukufanya kosa lolote la kisheria kwenye hilo, tulikuwa tuko makini sana. Lakini vitu viwili vilivyotutia katika mtihani, moja ni sensa na moja ni hili la katiba, katiba mpya hii ya Warioba, au tuite ya mzee Kikwete.
Ya Warioba. Naam.
Maana Kikwete ndo alikuwa na intention ya kutaka kuliachia taifa katiba itakayoliendesha taifa letu kwa miaka mingi.
Naam. Naam.
Hii katiba imetengenezwa tengenezwa tu baada ya uhuru au baada ya muungano, haikidhi mahitaji ya taifa kwa sasa, na inalalamikiwa na hata viongozi walioko madarakani.
Naam. Naam.
Na ndio maana mzee Kikwete akataka katiba ije bora.
Mm.
Suala la sensa, tuliona kuna nguvu ya wenzetu kama hawa unavyowaona sasa hivi wanaolalamikia bandari.
Naam.
Walikuwa wana mkono wao na dhamira yao ya nyuma ya pazia, lakini wao kwa sababu wanalelewa Kama ni watu wenye kuiendesha hii serikali, wao huwa hawana baya, lakini sisi tuliyaona yale mapungufu, ndio maana tukaja na ile idea ya kwamba tulete dodoso ya dini pamoja na mengi kwenye dodoso ile.
Mm.
Kwenye dodoso, yani yale watakayoulizwa watu liingizwe na suala la dini, tuhesabiwe, tujulikane taifa letu lina watu milioni 60 kama kwa mfano kwa sasa.
Kipengele cha dini. Naam.
Wakristo, Wakatoliki wangapi, Walutheran wangapi, Waislamu wangapi na nani wangapi.
Naam. Naam.
Kuna watu wenye dini zao zenye watu wachache wachache hapa, minority.
Naam.
Lakini pia ni busara kufahamu hapa tuna Wahindu, kuna Jews, kuna Majaa, watu wa nani, unaona?
Mm. Mm. Naam.
Kama taifa kujua hivi vitu ni muhimu, kwa sababu kuna interest zao na katiba pengine inawapa haki, haki zao zitambulikane.
Naam. Naam.
Kwa hiyo suala lile la sensa tukaweka vikao kama taasisi za Kiislamu bara na visiwani. Lile lilikuwa sio la Zanzibar peke yake, bara na visiwani. Tukaweka vikao, tukalijadili, tukasema tuombe, hatukukurupuka tu, tuombe kwa viongozi wetu kwa adabu na heshima, tutoe hoja zetu, hii dodoso iwepo.
Mm.
Lakini si huwa hatusikilizwi, watu wa dini nyingine ndo wanasikilizwa. Na tukasema kama dodoso ya dini haipo, sisi tutaigomea hii sensa.
Mm.
Kwa ile ilikuwa ni azimio letu rasmi bara na visiwani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi tukalifanyia kazi lile, haihesabiwi mtu kama hakuna dodoso ya dini.
Mm.
Umefahamiana?
Naam.
Watu wana ajenda zao huko, wanataka kuirasmisha Tanzania kuwa ni ya Kikatoliki, kwamba Wakatoliki ndo wengi zaidi kwa na nini na sasa hapa unaona wanavyotuyumbisha.
Mm. Naam. Mm.
Sasa hili swala hata taifa ingelisaidia.
Naam.
Kwa hiyo sisi tukaigomea ile sensa seriously, lakini tukapata uadui kwa vyama vyote vya siasa hapa kwetu.
Nakumbuka. Nakumbuka.
CUF walituchukia, CCM wakatuchukia zaidi, maana ndo wenye dola.
Naam. Naam.
Lakini tulifanya ile kwa maslahi ya taifa.
Naam.
Nifahamiana hilo moja. La pili, suala la mabadiliko ya katiba. Ilitengenezwa rasimu ya sheria ya mabadiliko ya katiba bungeni.
Mm.
Kabla ya suala lenyewe la katiba kuja, ilitengenezwa sheria. Ile rasimu ya sheria ya mabadiliko ya katiba ikatembezwa mikoa yote ya Tanzania, na Zanzibar ilikuja ikajadiliwa Bwawani, Haile Selassie. Watu wakatoa dukuduku zao, wakatoa michango zao ya kwa hoja.
Mm. Naam.
Mpaka Mheshimiwa Samuel Sitta alokuwa ndo anahendo ile shughuli alitoka jasho, kakaa chini ya feni, lakini anatoka jasho, anajifuta jasho.
Naam.
Akasema sijapata kuona watu ambao wanasema ukweli na wanang'ang'ania hoja yao kama Wazanzibari.
Naam.
Samuel Sitta mwenyewe akasema malalamiko ya ile rasimu yalisikilizwa.
Mm.
Rais akaamuru irejeshwe bungeni ifanyiwe marekebisho. Ni kwa kuna vitu vya ajabu ajabu vimewekwa kule, marufuku kugusa muungano. Sasa sisi tunaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Hata viongozi wa CCM wenyewe wanasikika wanalalamikia kero za muungano. Kuna nini nyuma ya pazia muungano usijadiliwe?
Mm. Naam.
Na ndio unaotufanya tuitwe Jamhuri ya Muungano.
Naam.
Ni hoja ya msingi, akaridhika nayo rais, akasema rekebisheni, tukaruhusiwa kujadili muungano.
Naam.
Sheria ilipotoka mara ya pili ikaja kama sheria rasmi ya mabadiliko ya katiba, ndio iliyotoa mwongozo. Kuna kifungu katika sheria ile, ili tupate katiba bora ni lazima itokane na maoni ya wananchi.
Mm.
Kwa maana hiyo ni jukumu la taasisi za serikali, taasisi za kiraia, asasi za kidini na nini, zitoe elimu kwa wananchi. Sasa sisi ni taasisi tunatambulika, tukachukua ile sheria tukapeleka vielelezo vyetu kwa mheshimiwa mwenyekiti wa tume baada ya tume kuzinduliwa rasmi.
Naam. Mm.
Tukajitambulisha, akatutambua na vielelezo vyetu kavikubali, akatupa certificate ya kufanya mihadhara ya elimu ya katiba.
Mm.
Wakati wa serikali isharuhusiwa na sheria ile, taasisi za dini zimeruhusiwa.
Naam.
Sasa sio dini moja tu, sio kwamba Wakristo peke yao wafanye makanisani, na wao wameongea walivyotaka.
Naam.
Basi sisi upande wetu tukaongea,
Mm.
tukatoa ile elimu na ikawa na positive impact. Hoja zetu zilitambulika na watu wa kawaida ambao wao ndo wanataka katiba bora.
Mm.
Mpaka bara pia walichukua hoja zetu zile, zikawapa taaluma, wakapata muamko.
Naam.
Wakawa wanasema wengine Wazanzibari wametuonyesha njia.
Mm.
Maana kwa muda tuliopewa tuliutumia vizuri. Muhadhara usizidi zaidi ya saa 12, saa 12 kasoro tunavunja muhadhara, tunatawanyika kwa amani. Tumefanya mihadhara zaidi ya 150, hatujapata ajali hata ya barabara moja. Wakati kwenye mikutano ya siasa unasikia gari limepinduka, watu wamekaa mpaka juu ya bodi. Sisi tulikuwa tuna nidhamu ya kuhandle mihadhara yetu, misafara yetu vizuri kabisa kistaarabu. Tulikuwa tunaheshimu na kulinda amani na kujali amani ya nchi. Hatujafanya makosa yoyote. Na kwa sababu ni kitu halali, tumefanya mihadhara zaidi ya 150. Hatujashtakiwa kwa tulichokisema kwenye mihadhara, kwa sababu hoja zetu ziko wazi. Lakini baada ya muda wa kutoa elimu kwisha, sisi tulinyamaza, tukakaa kimya. Tunasubiri tume ichukue maoni. Tume ikachukua maoni bara na visiwani. Mheshimiwa Warioba akayajumuisha tena, kafanya busara kubwa, kachukua maoni kwa maandishi walioandika, kachukua maoni kwa audio, mtu anasema maneno yake orally yanarekodiwa, kachukua kwa njia ya video. Kwa hiyo alichokifanyia rasimu ni maoni halisi ya watu.
Mm.
Kapitia akaona kwa mujibu wa maoni ya watu yalivyo, nimeona ni summarize kwa kuandika rasimu hii, watu wanataka hivi, ndo akapendekeza ule mfumo, katiba iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, muungano lazima uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi.
Mm. Mm.
Kapendekeza iwepo serikali moja fupi ya muungano ambayo ndio itakuwa na sovereignty, lakini ziwepo serikali kwa yale yasiyo ya muungano ya Tanganyika.
Mm.
Lazima iwepo serikali ya Tanganyika itashughulikia mambo ambayo sio ya muungano yanayohusu bara, na iwepo serikali ya Zanzibar ambayo itakuwa inashughulikia mambo yasiyo ya muungano yanayohusu Zanzibar. Lakini zote hizi zitakuwa zinawajibika kwa serikali ya muungano. Rasimu ile imepita, lakini sijui kilichotokea, na tulifanya juhudi ya ziada pamoja na ile mihadhara ya elimu, lakini tulikuwa tunazungumza na viongozi wetu, hatukuwa kiuka.
Naam.
Tunazungumza na viongozi wetu, tushakwenda kuzungumza Baraza la Wawakilishi kama mara mbili hivi au tatu, ukumbini kwao Mbweni pale, kwamba hili jambo ni la kitaifa, nyinyi tunakusikieni viongozi na tunanukuu, huyu kasema hivi, kasema hivi, nalalamikia kero za muungano. Fursa ndo hii, hii katiba ndio itakayotatua hizi kero. Tuwe na muungano wa kweli wenye uwiano. Muungano una gharama, kwa hiyo gharama za muungano tugharimike sote, pande mbili, tugharimikie muungano wetu, na muungano una mafao, una tija, mafao ya muungano tunufaike sote. Mnalalamika mara nyingi hata hiyo 4.5% mpate.
Inasemekana waliufyata.
Sijui, lakini tulizungumza nao kwa hoja na tukapata picha ya kwamba viongozi pia waliounga mkono ile swala wakatengeneza maazimio ya kwamba watakapokwenda kwenye bunge la katiba wawe na kauli moja.
Naam.
Kule ndo walibadilikiana huko bungeni, kwenye bunge la katiba, si hatuko, walibadilikiana, mambo yakawa ndivyo sivyo, wakarudi hapa, sijui kama wamepewa bahasha zenye nyingi, wameupiga mwingi, sijui lakini
Mm. Naam. Asante, tutarudi hapo Sheikh Mselem.
haya
Tuzungumzie miaka 10, 11 iliyopita ambayo Jumuiya ya Uamsho ilikuwa inafanya mihadhara na harakati zake, na sasa hivi hakuna. Utofauti unaonaje?
Kimaadili, kwa mtazamo wangu mimi naona tumerudi nyuma sana, far away kuliko pale ambapo tulikuwa tumefikia.
Mm.
Sasa hivi maadili ni mabovu na si jambo ambalo labda ni la kubuni. Wewe sikiliza hata mawio tu kila siku asubuhi, mauaji, ubakaji, udhalilishaji, wizi, vitu ambavyo huko nyuma hatukuwa navyo hivi, lakini sasa hivi tunapotoka.
Mm. Na nini hasa ambacho kimekusaidia sana Sheikh Mselem katika ufasaha wa Qur'an, katika kutafsiri Qur'an?
Kilichonisaidia kama nilivyosema pale awali, nikiingia darasani huwa nataka nielewe nilichokisoma na kisoma. Alafu napotaka kwenda kusomesha, unapotaka kusomesha darasa lazima ufanye lesson preparation.
Kwa hiyo leo naenda kusomesha aya hizi hapa zinazungumzia masala ya kilimo. Kwa hiyo naweza nikachukua hata vitabu vya kawaida tu vya kijamii hivi nazungumzia kilimo. Botany simo kwenye Qur'ani.
Naam.
Halafu napitia aya hizi nazisomesha kwa mujibu wa tafsiri ambayo mimi natumia, lakini pia huwa kwanza huyu mwenye kutafsiri hunuku kasema Zamakhshari hivi, Imam Nawawi hapa kasema hivi, nani sijui kasema hivi. Sana mimi huwa nazo reference nyingine za tafsiri za Kiingereza, Kiswahili,
Kwa usomaji wa vitabu pia umekusaidia sana.
usomaji wa vitabu. Kwa hiyo unachukua cha huku cha huku, zote zinazungumzia hii aya moja, alafu ndo unapata ile vision ya kwamba ndo hicho ulichosema unaongeza na ya kwako.
Naam.
Ni summary ya nilichochukua kwa huyu na huyu na huyu, na lengo la Allah kaleta hili, anaelekeza nini, ndo unakazia kutaka kumfahamisha.
Naam.
Hii ndo mbinu ambayo mimi huwa naitumia.
Na katika harakati zako za dawa hizi Sheikh Mselem, katika kufikisha na kufundisha, ulitarajia kuwa kuna siku mtihani wa kwenda gerezani utakufika?
Wallahi sikutegemea hicho kitu katika maisha yangu, kwa sababu mwenyewe naona sijamkosea mtu heshima, mkimya, sitaaradhi mambo ya mtu. Sijategemea kama nitaingia kwenye mtihani mgumu kama ule, lakini mambo yote huwa Allah kishayapanga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, inna a'zama aljazai min 'izami albala wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita fa alayhi sakht. Ukubwa wa malipo atakayopata mja siku ya Kiyama mbele ya Allah unategemeana na ukubwa wa mtihani aliyopewa. Sasa kama wewe unakuwa unataka ku upgrade, huwezi kukwepa kufanya mtihani, kwa sababu hata kama tuchukue mfano wa jeshini, upande cheo kama hujaenda kozi na ile kozi vizuri zaidi, ufaulu kozi yako, basi ndo utapata cheo na certificate nzuri.
Naam, Sheikh Mselem umesema hukumkosea mtu lakini ndio umeingia.
Sasa
Ilikuwa rahisi kupokea huu mtihani?
jambo ambalo huna uwezo nalo na huna maamuzi nalo vile vile litakuwa gumu, lakini lazima liwe rahisi, kwa sababu ndo lazima. Hukujipangia eti kwamba mimi nataka nifanye hivi itokee hivi, imekuja tu, kwa hiyo lazima ukubali. Kwa hiyo ni gumu, lakini lilikuwa rahisi. Sasa qadara Allahu ma shaa faala. Na kama ni msomaji, mtu yeyote msomaji mzuri, unapita katika visa vya watu waliotangulia na yaliyowafika. Kwa hiyo unaunganisha tu, langu mie dogo kuliko lililomkuta fulani. Unajua katika hawa wana muhadithina, wana wachuoni wetu hao baada ya Mtume, kwa mfano kuna Imamu Nasai kafungwa jela, kakosana na watawala wakati wake, kaadhibiwa sana mpaka kifo chake kikatokea jela. Wamembinya sehemu zake za siri korodani mpaka zimetumbuka, akafa. Kwa hiyo unaweza ukawa huko kwenye dini unasema hii nafanya kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, lakini wewe dini yako inaingilia maslahi ya mtu mwingine, na mtu mwenyewe ana maamuzi, anaweza akachukua hatua. Kwa hiyo haya, soma hata maswahaba, Mtume kawatuma mahala, wakaingia kwenye matatizo, wakafa vifo vibaya vibaya sana. Hawajaenda kufanya makosa, wametumwa. Lakini kuna watu wanawawinda, tukiwapata watu wake hawa watatujua sisi nani. Sasa unafanya kitu, chuki ya wanaokichukia we huijui. Nini watakufanyia we hufahamu, lakini unakuja kujikuta tu, kumbe nilikera sana, kumbe nachukiwa sana kiasi hiki. Sasa limekutokezea jambo, inabidi uwe na subira tu. Unajua maisha ya hapa ni ya mpito, haki tutaikuta mbinguni kama tulivyoambiwa.
Bila shaka. Bila shaka.
Wenyewe wanasema mbinguni.
Bila shaka. Pamoja na misukosuko hiyo, nini ulijifunza kule kizuizini?
Kizuizini nimejifunza mambo mengi. Kizuizini nimejifunza kwamba jamii hujengwa kama tunavyojenga majengo yetu, na jamii hubomolewa kama ambavyo tunabomoa majengo yetu.
Kila siku watu wanaboresha miji kwa kuvunja majengo ya zamani wakaweka majengo ya kisasa, mji ukapendeza. Lakini na nafsi za watu vile vile zinaweza zikabomolewa, jamii inabomolewa. Kuna watu wataalamu sawa, jamaa watafikia mahala fulani na sisi hatutaki wafikie. Muda mchache kabla hujaja nimesoma kwa japo kwa muhtasari habari ya dola ya Kilwa aloandika.
Naam.
Watu wako huko kwa Ulaya, lakini liliwakera lile suala la maendeleo machache walionayo watu hao, na wakafanya walioyafanya.
Naam. Naam.
Sasa Uislamu ni mzuri, lakini kwa sababu kuna watu wasioutaka na wameona kizuri ni cha kwao, wanaufanyia uadui.
Naam. Naam. Katika kumsikiliza Amir Farid amesema alikuwa amehifadhi tu baadhi ya sura katika Qur'an, lakini kwenda kule jela anajivunia kakihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, juzu 30 zote amehifadhi. Sheikh Mselem, wewe kwako kuna nini?
Mimi mpaka nimeingia pale nilikuwa na juzuu kama 25 nilizozihifadhi vizuri.
Inshallah. Naam. Naam.
Hizi tano ndo zimekwenda kumalizia kule kwa sababu kuna faragha ya kutosha na zimekaa vizuri, kwa sababu unaanza mwanzo mpaka unamaliza, unaanza tena, kwa sababu hatuendi shamba, hatufanyi kazi, tunakula huo ugali wetu na maharage alafu tunalala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kurecite ile Qur'ani na ikawa imekaa.
Naam.
Kwa hiyo tuliboresha sana uhifadhi wetu wa Qur'ani tulipokuwa kule.
No. Na wewe ni mwalimu, ulikuwa unapata fursa yoyote labda kufikisha kalima kule?
Fursa ilikuwa inapatikana kwa wale wanaotaka. Wanaotaka wanakuja, wamesoma, watu ambao hata madrasa hawakupita wamesoma, wengine watu wa dini nyingine walikuwa wamesilimu, kwa kule kukaa nao vizuri, tukawa kinaisha kwa hoja, wamesilimu. Lakini si wenyewe kwa wenyewe Waislamu, furka zilikuwepo kwa tu hivi chungu kimoja. Tulikuwa tuna itilafu zetu pia.
Naam. Wako watu ambao wanaweza kuchukua mtihani ambao umekufikeni ikawa ni sababu labda ya kurudi nyuma, tuache haya mambo yanaweza kutufika kama yaliyotufika wenzetu. Lakini kama muumini hasa unamjenga vipi juu ya kutokurudi nyuma katika jambo la haki ambalo amelisimamia?
Ni kawaida ya mazingira ya kijamii, ni kawaida likitokea jambo linakuwa lina advantage na disadvantage. Kwa hiyo mtihani ule kwa wengine, mpaka tumetoka jela, kuna watu wanatahadharishana, wewe unaenda kusalimiana na yule, wewe unaongea na yule. Maki mazingira yaliyotengenezwa, tukitoka watu watukimbie, wakae mbali na sisi, tusiulizwe hali, tusisalimiwe, tutengwe.
Naam.
Lakini Allah hakukadiria iwe hivyo.
Naam.
Mapenzi ya watu yalikuwa makubwa tangu tuko kizuizini mpaka tumetoka, na mpaka sasa hivi tuko vizuri na tuko karibu na watu kama kawaida. Kwa hiyo kwa mtu ambaye imani yake ni haba, mambo ya kiimani yakija yanakuwa hayana nafasi kwenye moyo wake, kwa hiyo yeye anaweza aka repel. Lakini kwa mtu ambaye ana chembe japo ya imani, imani yake inaongezeka kwa kupitia mitihani kama haya. Kwenye mtihani imani ya mtu inaongezeka, yule ambaye tayari anayo imani already. Lakini yule mtu ambaye hana anaweza akawa ni mwenye kukimbia. Kwa hiyo kila kitu katika dunia kina kheri yake na shari yake.
Bila shaka. Naam. Mkiwa kizuizini kule, mlikuwa mna familia, familia ziko huku. Wallahi natamani kujua mlikuwa mnapata vipi hasa utulivu ikiwa mko kizuizini, lakini kuna familia zinakutegemeeni, kuna watoto.
Ni suala gumu umeniuliza, yani linauma, kwa sababu tulipokuweko kule, katika mambo yaliokuwa yanatunyima raha na kutukondesha ni kufikiria familia.
Naam. Bila shaka.
Mimi nimeondoka nina wake watatu
Naam.
na walikuwa wanaishi kwa kunitegemea mimi. Wote ni mama wa nyumbani, hawana kazi, hawana chochote, na wana watoto.
Naam.
Sasa wewe uko kule unakula ugali maharage, na huku nyumbani unaona siku zinaenda, hii Ramadhani, kesho kutwa sikukuu, unauliza sasa watoto wangu vipi? Huu mwisho wa mwaka vijana wanafanya mtihani, sasa sijui watoto wangu kama wanasoma au hawasomi.
Lakini tulikuwa tunapata faraja, Allah alikuwa hatuachi na mawazo mabaya kama hayo kwa muda mrefu, kwa sababu tulipata baadaye fursa ya kutembelewa na familia. Kwa hiyo wakija tunawauliza masala ya nyumbani, vipi, mnaendaje, mnaishije? Tuambia alhamdulillah, riziki tunapata, watoto wanaendelea na masomo, hawa wanaendelea, nguo wamepata za sikukuu, hawa wamepata, alhamdulillah. Lakini tunashukuru kwamba kile ilikuwa ni jitihada zenu nyinyi ndugu zetu mlioko huku nje, mlikuwa mnatuangalia kwa jicho la huruma.
Bila shaka. Naam. Naam.
Allah akakupeni wepesi, mambo yakawa yanaenda.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tulikuwa roho zinakunjuka, tunapata nafuu.
Naam.
Hata na sisi wenyewe tulikuwa tunaambiwa, bana, hebu tupeni vigezo vyenu vya kanzu. Kwa hiyo na sisi jela pia tulikuwa tunaletewa kanzu mpya.
Mcheza.
Tulikuwa tunavaa kanzu mpya.
Naam.
Chakula cha nje tulikuwa tunaletewa letewa, na sisi tunakula siku moja moja biriani, pilau.
Naam, naam. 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 Miongoni mwa maumivu ambayo jamii ilikuwa inayapata hasa ni kukosa zile darasa zako ambazo watu wamezizoea kupitia idhaa mbalimbali. Sasa upo nje, darasa zinaendelea, labda na darasa nazo kwa sasa unafanya msikiti gani na msikiti gani na zinaendeleaje?
Na darsa mbili tu
Naam.
au tuseme tatu, nimeongeza na nyingine hivi karibuni.
Naam.
Darsa mbili, moja iko Masjidi Sahaba, inakuwa ni Jumatatu na Jumanne, darsa ya tafsiri ya Qur'ani, Jumatatu na Jumanne baada ya salati al-asr.
Naam.
Na ya pili iko Kianga, kuna msikiti mmoja ukishapita kwenye Bama kule kuna mazonge kidogo, hupati msikiti mpaka ulitaje kanisa kwanza au utaje baa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna baa mashuhuri pale ukishapita daraja la kwanza Kianga, kama unaendea Dole, inaitwa ya Mbawala.
Naam. Naam.
Sasa ukipita hapo chini ya baa ya Mbawala upande wa kushoto, kama unaendea shamba, kama umbali wa mita 150 hivi, kuna msikiti mpya ndo unajengwa sasa hivi.
Naam. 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 Naam.
Hauko katika hali nzuri, lakini ndo tunauisha, unafanyika darsa, unaswaliwa swala ya Ijumaa, hapo tunakuwepo Jumatano na Alhamisi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne Masjidi Sahaba, Jumatano na Alhamisi na kuweko Kianga.
Naam.
Na Jumamosi huwa na darsa ya fiki, bado ina watu wachache, kwenye msikiti mmoja Fuoni kwa Mabata wanapaita. Nasomesha kitabu cha Tadhib cha fiki.
Naam.
Ni hizo tu darsa tatu: Sahaba, Kianga na Fuoni kwa Mabata.
Naam. Naam. Inshallah. Labda kwa kutamatisha, Sheikh Mselem, ungependa kutuambia chochote?
Allah ametuagiza katika Qur'ani sura ya pili aya 281,
Naam.
wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Baada ya kusema mengi kuanzia mwanzo wa sura mpaka hapo, akatoa hiyo caution, jitayarisheni na siku ambayo mtakuwa mmesharejea kwa Allah.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tupo duniani pamoja na raha za dunia, lakini ni wasafiri sasa hivi, alafu tunaondoka. Hakuna mtu mwenye hakika hata ya dakika 5 zijazo kwamba ataendelea kuwepo.
Naam.
Kwa hiyo pamoja na mengi tunayoyafanya, tunayoyapenda, tusidharau kujitayarisha na akhera.
Bila shaka.
Kwa hiyo yale ya dunia tuyafanye yawe na dual purpose, tupate maslahi ya dunia kwa sababu ndo tupo, lakini pia pamoja na maslahi ya dunia yawe na upande wa pili faida za akhera.
Naam.
Jitayarisheni, ogopeni kurudi vibaya kwenye siku ambayo mtakuwa mko kwa Allah.
Naam.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mkifika huko kila mtu anaenda kulipwa kile ambacho hapa alifanya. Kwa hiyo kile cha hapa tunachokifanya tujitahidi kiwe kina maslahi mawili, ya dunia na ya akhera.
Naam.
Naam.
Asante Sheikh Mselem, tukushukuru sana. Tukushukuru sana kwa kuja kushirikiana na sisi kwenye kipindi hiki cha Sema Nasi. Tunakutakia kila la kheri na tumefarijika sana.
Naam. Inshallah.